Maana Paulo pia katika Yohana Timotheo wa kwanza naamini 2:1 anasema kwamba kabla ya mambo yote natoa sala, shukrani zifanyike kwa ajili ya nini? Ya watu wote. Sasa maisha yetu katika siku zote lazima tuendelee kumshukuru Mungu na maombi yetu yasije kakwama tu katika kutoa matatizo tulio nayo.
Mhm.
Nakumbuka katika lesoni alikuwa anasema kwamba basi endapo maombi yetu yangekuwa kama manukato mazuri.
Naam.
Sasa mada kuu ambayo inapaswa kutawala sio mada ya kulalamika, bali ni mada ya kushukuru.
Aha, asante.
Amina.
Ni muhimu kushukuru mwalimu,
Amina.
Kweli.
kuona kama Mungu aonavyo.
Mhm.
Insights hii.
Mhm.
Unajua anaposema Waefeso 1:17, yapo mambo ambayo Paulo alikuwa anayaweka wazi kwa niaba ya Waefeso.
Mm. Mm. Mhm.
Anasema kwamba Mungu atatupa hekima tunapomuomba.
Mm.
Sasa inawezekana hatuna hekima maana hatukuomba. Ama kumeendaje mwalimu?
Biblia inasema ya kwamba chanzo cha hekima ni kumcha Mungu.
Mm. Mhm.
Na wakati ambapo tunasema ya kwamba tunaona kwa muonekano wa Mungu mwenyewe, anajidhihirisha kwetu kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Na Roho huyu Mtakatifu, kama vile ambavyo walimu wenzangu wamesema, ni kwamba ndiyo ambayo ilikuwa ni nguzo.
Mhm. Mm.
Maana Yesu anasema nisipoondoka haitawafaini nyinyi, lakini inanipasa niondoke ili msaidizi aliye Roho Mtakatifu aje.
Mhm.
Na tunaona ya kwamba Roho huyu Paulo anaomba ili aweze kuyafunua mambo ya hekima ya ki spiritual, ya
Mhm. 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 Ya kiroho,
Kiroho.
kiroho ndio hiyo.
kiroho.
Sasa kile ambacho anachosema mstari ukiteremka mstari wa 18 anasema ya kwamba hata macho yenu, Biblia zingine zinasema mioyo, lakini kwa muktadha wa habari hii ambayo ametoa, anasema hata macho yenu ninaomba ya kwamba yaweze kutiwa nuru.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kumbe wakati ambapo unasema kuna uwezekano tunaomba lakini macho yetu haina nuru.
Mm. Ehe.
Na ndiyo maana kuna pazia iliyoko, na ndiyo hiyo mwalimu anayotoa ya kulalamika labda, lakini unaona ya kwamba roho hii ya hekima ambayo Paulo anaombea watu wa Efeso ni kwamba macho yao yaweze kutiwa nuru.
Kuna pazia. Mhm. Mhm. Mhm.
Na unajua Yesu katika ministry yake, katika huduma yake, Mathayo 6 mstari wa 22 na 23.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Ile ingine ilikuwa Warumi 6 2 mstari wa 33 na 36.
Mm.
Sasa hii Yesu katika huduma yake anafundisha mambo ambayo ni ya kimaisha.
Mhm. Mhm.
Katika Mathayo 6 anafundisha jinsi ya kuomba, jinsi ya kufunga.
Mhm.
Lakini Yesu mstari wa 22 anasema ya kwamba kama jicho lako ni nzuri, hivyo hivyo pia nao mwili wako wote
Mhm. Jicho ni taa ya mwili.
jicho ni taa la mwili.
Mhm.
Kumaanisha ya kwamba katika muonekano ambao tunao katika maisha ya kiroho, kile kinachofanya watu wengi tuweze kuumia na maombi yetu si kusema ya kwamba tu wajinga katika maombi, lakini kile ambacho kinachokuwa katika attitude ya ile nia ambayo unayo inafaa sana katika mambo yote.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Na ndio maana unaona Paulo anawaombea waweze kupata jicho lililoko nzuri, kama vile Elisha anamuombea mtumishi wake katika kitabu cha Second Kings, Wafalme wa Pili.
Mhm. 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 Wafalme. Wa pili, ehe.
Anaomba ya kwamba na huyu mtumishi wangu na akuwe na jicho nzuri.
Mm.
Jicho hilo nzuri ndilo tunataka mtazamaji wetu aweze kuwa nalo, ili tuone mambo katika njia ambayo ni ya Mungu.
Mm. Mm.
Wakati ulimwengu ambapo unapoangamia, saa hii kuna hatari kubwa sana. Kuna machafuko hata hii Kenya yetu.
Mhm. Mhm. Mm.
Lakini wale ambao wana jicho nzuri, badala ya kufanya mambo ambayo haifai, wanaenda kwa Mungu kuomba kwa sababu ya suluhu.
Mm. Aha, asante Mwalimu Sitati. Huo uwezo wa Roho unatusaidia vipi kuona kama Mungu aonavyo alivyosema mwalimu?
Acha nipigilie msumari jambo alilolisema la mwisho. Ninaweza sahau kwamba vitu ambavyo vinatendeka sasa hivi hata katika nchi yetu,
Usisahau. Mm.
Mhm.
tunapigana huku na huku, tunaharibu rasilimali
Mhm. Mali.
Yeah.
zetu, mali.
Mhm.
Mm.
Vitu hivi ni dalili tu ya siku za mwisho,
Mm.
Mhm.
kwamba sisi wale ambao tumejua tunalo jicho,
Mm.
Mhm.
hatustahili kushituka wala kuanza kubabaika kwamba nini kinaendelea.
Yeah, that's very true.
Mhm.
Hatustahili kuanza kufikiria mambo yatakuwa mazuri tu.
Mm-hmm.
Sasa hapo ndio hekima inaingia.
Hapo ndio hekima
Si ndio
Ehe.
inaingia.
tunasema Hata ikifanyika vipi,
Mm.
Mhm.
tunajua mwisho ule umekaribia.
Ehe,
Ndio,
Ndio jicho sasa la
amina.
ndio,
Mkristo.
Ehe.
ndio, ndio.
Jambo lingine mwalimu, pengine niseme kwamba ukisoma mstari wa 13 unasema huyo Roho anatuweka muhuri.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Mhm, mhm.
Sasa huyo Roho akishatuweka muhuri, kumbuka pia anatuweka katika ahadi.
Mm. Mhm.
Unaona? Sasa ile ahadi tunayowekwa ni ahadi ya uzima wa milele.
Mhm. Ehe.
Mm.
Sasa sikia, akituweka ahadi inamaanisha kwamba kwa sababu ametuweka muhuri na ahadi, tunaanza kuchangamkia upendo wa Mungu kwa njia tofauti.
Ehe. Mhm. Mm. Ehe. Mhm. Ehe.
Ndipo tunawekwa nguvu ya sasa kufanya kazi yake na kuweza kumuomba zaidi na kumkaribia.
Mm. Mhm.
Mm.
Sasa sikia, wale wanaoomba kila saa kwa Mwenyezi Mungu, ile inasema pray without ceasing, ombeni bila kukoma,
Sisi.
Wathesalonike wa kwanza 5.
Mm.
ni kuonyesha kwamba
Yeah.
Mhm.
una imani.
Mhm.
Unaona, kwa sababu huwezi muomba kwa kila saa kama una imani kwake.
Mhm. Kweli.
Sasa kuna kitu inafanyika, kumbe kuna ufahamu.
Mhm. Ehe.
Roho anakupa ufahamu, lakini ukichipuka imani ndani yako, unaanza sasa kufanya vitu ambavyo vinafanana na uwepo wa Roho ndani yako.
Mhm. Mhm. Mm.
Hiyo ndio sasa hekima.
Amina.
Hekima ni kitendo.
Ehe. Ehe.
Mm.
Unaona? Kwa sababu
Kinadhihirisha sasa.
Mm.
ufahamu peke yake hauna nini.
Mhm.
Hautoshi.
Wale wa jamaa wanaitwa nini wale walikuwa wanasumbua Yesu, Mafarisayo, walikuwa na ufahamu wa neno.
Mm. Alielewa, mkuu.
Hata shetani, Yakobo anasema anajua Mungu ni mmoja na anatetemeka, lakini
Eh. Na anatetemeka.
Yeah.
hati.
Ehe.
Ati.
Unaona?
Hapo ndio kuna tofauti.
Unaona? Sasa kumbe basi tofauti yetu wale tuliompokea Roho Mtakatifu ni kwamba tunaanza maisha matiifu, ndio hekima.
Mhm. Mm. Mhm. Amina.
Exactly.
Asante mwalimu. Na hapo ndipo tunasema kwamba katika hali hiyo, hili ndilo tumaini tuliloitiwa.
Mm.
Amesema 1:18 kwamba sasa tunapata urithi. Hiyo ndio ile ahadi pia mwalimu anazungumzia. Urithi huu ni kwa sababu tumepata hekima itokao kwa Mungu, matendo yetu yanadhihirisha wazi. Sasa je, sisi tunaweza kushiriki katika nguvu ya ufufuo? Najua hapa wengine bado wana matatizo kuhusiana na ufufuo.
Asante.
Lakini hapa mwalimu utasoma tu wa Efeso 1:20 ili mwalimu Ngaga akatueleze. Paulo anatumia mifano miwili kuelezea nguvu hii ambayo tunaizungumzia. 1:20.
1:20 wa Efeso inasema mwalimu, aliyotenda katika, wacha nianze 19, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Mhm. Anza 19. Mhm. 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 Mwalimu Ngaga, tunaweza kushiriki vipi katika nguvu ya ufufuo?
Asante kwa sababu ya hilo swali. Naweza kushiriki kwa namna gani?
Mm.
Jambo moja ambalo linapaswa kueleweka ni kwamba ingalikuwa kwamba Kristo hakufa na akafufuka, hata sisi kukusanyika hapa hakungekuwa na
Mm. Mhm.
Haingewezekana.
maana, hata ingekuwa na maana kusanyika hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Haingewezekana, kweli.
Mhm.
Makanisa angefungwa na ingekuwa ni hivyo, kwa sababu hakuna aliyefanya nini, aliyefufuka.
Mm. Mhm.
Hasa kufa, hasa kufufuka kwa Yesu Kristo ndilo tumaini letu la wokovu.
Mhm. Amina.
Mm.
Ikae sawa hivyo kwamba ndio tumaini letu la nini?
La wokovu.
La wokovu.
Mhm.
Mm.
Lakini swali ni je, tunaweza kushiriki katika nguvu za kufufuka kwa Yesu Kristo?
Mhm. Mm.
Ukweli ni kwamba tunaweza kushiriki.
Mhm. Mm.
Sasa swali ni kwa namna gani
Mm. Kwa ehe.
Mhm.
tunaweza kushiriki katika nguvu za kufufuka kwa Yesu Kristo?
Mm.
Labda mwalimu, tungesomea kitabu kile cha wa Filipi 3 aya yake ni ya 8.
Mhm.
Utasoma.
Wafilipi
Ndio.
Ehe.
3 aya yake ni ya 8.
Yes.
Tutasoma kwa haraka mwalimu.
Mimi mtumishi wako niko hapa.
Ehe.
Nasema naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa ni hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Ehe. Mm. Mhm. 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 Mm. Mhm.
Barikiwa.
Mm.
Yaani mambo yote, hata kuna mtunzi wa nyimbo amesema kwamba those things that charm me most I count them a loss.
Mm. Mhm.
Yaani mambo yote ambayo anamfurahisha zaidi anaona kuwa ni kitu bure.
Mm.
Sasa tunaweza kushiriki kwa nguvu za ufufuo wa Yesu Kristo.
Mhm.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Kwa ajili ya kutumainia tumaini hili kwamba siku moja atafanya nini?
Mm.
Atakuja. Hilo la kwanza.
Atakuja.
Mm.
Lakini pili ni kwamba tutakapokufa nasi kuna ufufuo, na ufufuo ni ufufuo ule anasema kwa ajili ya uzima wa milele.
Ndio mwalimu. Ehe. Aha. Wa milele. Sasa tunaweza kushiriki katika nguvu hii.
Mm.
Wakorintho wa kwanza 15 mwalimu, ukisoma 20 inatuhakikishia ufufuo wetu wenyewe, japo tutalala,
20.
Ndiyo.
ile nguvu iliyomfufua Kristo nasi tuna nafasi.
Mm.
Mwalimu Mary, labda unaweza kuongezea, tunaweza kushiriki vipi? Amesema mambo yote ni hasara, lakini kumpata Kristo ni faida.
Mhm.
Pia tumehakikishiwa ufufuo.
Mhm.
Jambo jingine labda?
Kuna faida kubwa sana katika kufufuka kwa Yesu.
Mhm. Mhm.
Na kama vile amesema ya kwamba mwalimu amesema ya kwamba katika kufa kwetu tunaamini ya kwamba tutafufuka.
Mhm. Mhm.
Faida ingine ambayo inapatikana, na ndiyo maana kabla niseme faida, kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 20, Paulo anasisitiza ya kwamba ufalme wa Mungu haui tu katika maneno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati ambapo tunaongea nguvu, unajua kuna nguvu tulitangulia kusema nguvu tu za kawaida, lakini nguvu hii
Ehe. Kweli. Mhm.
ambayo unajua wakati Paulo anasema ya kwamba Christ is exalted, yani anaonyesha ya kwamba nguvu anayo ni nguvu ambayo ni kamili.
Mm. Anainuliwa. Mm.
Na ndio unaona katika kifo cha Yesu tunapata faida katika mambo mengi.
Mhm.
Kitu ya kwanza tunasema ya kwamba katika Kiingereza we are justified.
Mm. Tunahesabiwa haki.
Tumehesabiwa haki.
Tumehesabiwa haki.
Ehe.
Wale ambao wanasoma Biblia na vile tunaifahamu, tunajua ya kwamba katika kifo cha Yesu sisi wenyewe tunahesabiwa haki katika akaunti yetu mbinguni.
Mm. Mm.
Kila mtu ako na akaunti yake.
Ameshalipa deni.
Kuna deposit.
Yani hiyo imewekwa deposit ya kwamba sasa wewe haki ya Kristo inakutosha.
Eh.
Na ndio maana Daudi anasema katika kuanguka kwa mwenye haki.
Mhm.
Kumaanisha wakati ambapo unajishuku kama wewe si mwenye haki, ina maana inabidi usome Biblia tena.
Mm. Mhm.
Maana sisi ni wenye haki.
Mhm.
Yesu ndiye haki yetu, akaweka katika akaunti yetu hiyo.
Alishalipa deni. Ehe.
Na sasa kitu kingine ni kwamba dhambi zetu zimepita nyuma yetu.
Mm. Mhm.
Yohana katika kitabu cha Yohana wa kwanza anasema, watoto wangu wadogo msitende dhambi,
2:1.
Ehe.
lakini mkitenda dhambi mnaye muombezi, tunaye muombezi.
Tunaye mwombezi. Ehe. Amina.
Yani kuna mambo mengi sana inaleta faida katika kifo cha Yesu.
Mm.
Na si hivyo tu, inaleta furaha hata beyond grave.
Mhm. Mhm.
Wakati mwingine kwa muda nimekuwa sasa tunaenda mazishi karibu kila wiki.
Amina. Mhm.
Kitambo haikuwa vile.
Eh.
Na unapata ya kwamba watu wanahuzunika kwa njia ya ajabu.
Mhm.
Lakini katika ufufuo huu wa Yesu unaleta tumaini beyond grave.
Mm. Mhm.
Yani sijui niseme kupita kwa
Mhm.
Kaburi.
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 Ndio hiyo sasa.
Ehe. Asante mwalimu.
Ndio.
Sasa ni tumaini kwa wale waliopoteza wapendwa wao kwamba kuna nguvu ya ufufuo kwa Kristo.
Amen.
Mwalimu Sitati, sasa kuna nguvu ya kuinuliwa.
Ndio.
Unajua nguvu ya ufufuo ni hakikisho kwetu.
Yeah.
Lakini pia hakufufuliwa akakaa, alifufuliwa, alafu ajabu ni kwamba akainuliwa kwenda mbinguni. Hiyo nguvu iliyomuinua ina faida gani kwetu? Na tumaini lipi?
Mwalimu, kidogo tu ni mege mkate kidogo mahali ambapo
Muda wetu unakwenda mwalimu, haya mega angalau makofi.
unajua Yohana 17:15 anasema nawaombea hawa na hawa si wa hapa.
Mhm. Ehe. Si hawa tu.
Anasema si wa hapa.
Ehe.
Yaani wanaishi hapa duniani lakini kwao si hapa.
Lakini mhm.
Kumbe wenyeji wao ni wapi?
Ni
Siwa, yeah.
Ni mbinguni.
mbinguni. Mm.
Unajua mimi hata nikienda Uganda, hata nikiishi miaka 20,
Mm. Bado wewe ni Mkenya.
Yeye ni Mkenya.
mimi ni Mluya, unaona, so kwetu ni hapa.
Sasa ni Mluya wa Kenya hapa.
Sema yeye ni Mkenya.
Sasa kwetu sisi ni wa Kenya, mimi ni Mkenya.
Ehe. Mm.
Sasa kumbe ile citizenship, ule
Uraia,
Identity ya uraia
uraia wetu
wenyeji.
wetu.
Mm.
uko mbinguni.
Mhm.
Kila mtu uraia wake uko mbinguni, lakini uchaguzi ndio unaamua kama utaenda.
Mhm. Mhm. Utaenda
Utaenda, ya.
Uchaguzi sasa ndio una determine.
Ehe.
Sasa hapo ndio kuna tofauti, lakini pia tuelewe kwamba mimi sijali nitaenda mbinguni nikiwa watchman ama nikiwa wapi, mimi sitaki kujua.
Mm. Haijalishi.
Bora uwe huko.
Ile mradi tu.
Ile nataka kuenda mbinguni na Yesu. Unaona?
Amen.
Sasa kumaanisha kwamba Mungu tu aniwezeshe kwa nguvu zake ninapomwomba, anijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika maisha yangu ya Kikristo.
Mm. Amina.
Mwalimu, umeuliza swali kwamba Yesu anafufuliwa.
Mm.
Tunaona Biblia inasema ameketi mkono wa kuume wa
Akuume.
Wa kuume wa Baba.
Baba.
Mhm.
Hiyo ukiangalia katika Ufunuo 3:21 anasema na wale watashinda nitawafanya waketi katika kiti cha Baba yangu.
Mm. Mhm.
Unaona, kama vile mimi nilivyoshinda na nimeketi katika kiti cha Baba yangu.
Ehe. Katika kiti. Ehe.
Sasa unajua ni kiti ambacho hata Gabrieli hawezi kalia.
Mm-mm. Mm.
Unaona, malaika hawezi kalia.
Hawawezi.
Mimi Mungu anasema nitakalia nikishinda huu ulimwengu.
Amen.
Lakini kushinda huu ulimwengu inamaanisha kwamba alivyoenda juu, hata mimi vile vile nitafanya nini?
Mm. Mhm. Ehe.
Kwa sababu amesema nimeenda kuandalia mahali.
Ehe. Yaani Kweli ni
Unaona? Nami nikishamaliza nitafanya, nitakuja nami nitachukua tuende kule.
mm. Mhm.
Mm.
Sasa kumbe hiyo nguvu iliyo ya ufufuo ambaye ilishinda kifo ndio nguvu bado tena ilimuinua juu, na
Mhm. Mm. Mhm.
Mm.
alipoketi kule sasa yeye ni unajua yeye ni mhukumu, yeye ni wakili, yeye yani majina yote ni yeye.
Mhm. Mhm. Tena ehe.
Sasa mimi
Ehe. Inategemea utakuwa upande gani wewe.
kama ninamchagua na yeye ndio hakimu.
Eh. Mhm. Basi tayari kesi alishaamua kesi.
Unaona?
Mm.
Mm.
Sasa kesi ishaamuliwa na yeye mwenyewe ametangulia mbele na dhambi zangu kwa sababu nimezifanya dhahiri.
Mm.
Mhm.
Ni kweli.
Pointi ya mwisho mwalimu.
Ehe.
Unajua Lucifer alijiinua akashushwa.
Mm. Kweli.
Lakini unaona yeye Yesu muumba wangu alijishusha akainuliwa.
Mhm. Alijishusha akainuliwa. Mhm.
Sasa mimi kama mtu wake nastahili kufanya nini?
Mhm. Kujishusha.
Nastahili jishushe.
Ehe.
Nisijiinue na nafasi yangu haiko juu.
Mm. Mhm.
Na kumbe vita tayari, hiyo nguvu tayari imeshinda vita dhidi ya shetani.
Mhm. Amina.
Sasa kumbe nikimchagua mimi ni mshindi tayari.
Amina. Asante mwalimu. Kabla tuende mapumziko, hiyo nguvu ya kuinuliwa inafanya kazi ndani yetu hata leo. Labda uone mibaraka iliyoko pamoja na ile ambayo mwalimu amesema Waefeso 4. Mtazamaji, kabla tuende mapumziko, labda tuweze kuelewa zaidi. Waefeso 4 ukianzia fungu la 8. Kuna baraka, ndio baraka za nguvu ya kuinuliwa kwa Yesu Kristo.
Fungu la 8. 4 fungu la 8 wa Efeso inasema, hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa.
Ehe. Naam. Mm. Mhm. Ehe.
Basi neno hilo alipaa maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini ya nchi?
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Ehe.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote.
Mm. Ehe. Ehe.
Mm.
Endelea.
Naye alitoa wengine. Nafikiri hiyo sasa inatutaja sisi.
Sasa umeona inatutaja sisi. Sasa nguvu, yeye tu ndiye aliyepaa na ana uwezo wa kutupa hizo karama zote, anatuhakikishia hayo.
Amina.
Labda tu mwisho niweze kusema nguvu hii ya kuinuliwa inatuhakikishia nguvu ya Yesu kwa kila mtu, yaani ni neema iokoayo wanadamu wote.
Mm. Mm.
Waefeso 2 ukisoma 8 kuendelea, asije akasema mtu ni kwa nguvu zake,
Ni
Mm.
haiwezekani.
karama.
Ni karama
Ni karama
Karama.
Mungu ametupa tu bure bure tukapata wokovu wetu.
kweli.
Labda Mwalimu Maria, ungependa kusema kitu hapo?
Mm. Mm.
Nguvu ya kuinuliwa imekusaidia vipi wewe binafsi?
Mm. Ni kweli.
Mm.
Unajua Paulo katika Waefeso 3:20 anasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote.
Mhm. Mhm. Aha.
Huyu Mungu ambaye ukisoma hapo mbele Paulo anawaombea watu hawa akiomba sana ili waweze kutiwa ule utu wa ndani uweze kutiwa nguvu, mstari wa 16 hiyo 3.
Mm. Mhm. Mhm. Ehe. Mm.
Anasema yule utu wa ndani uweze kutiwa nguvu, maana katika nguvu ambayo sasa Yesu anayo tumehakikishiwa.
Mhm. Ni kweli. Mhm.
Tumesema kuhusu mambo ya uraia wetu.
Kweli.
Mhm.
Uraia wetu alikuwa anaongea kuhusu, tukirudi pale katika Agano la Kale, anasema ya kwamba sisi tu warithi pamoja naye.
Mhm.
Yaani si kukatiwa tu shamba ati inakuwa ni sehemu yako, lakini sasa wewe ni pati ya hiyo shamba.
Mhm. Mm-mm. Una haki.
Yaani una haki. Na sasa hiyo ndio uzuri wa kufurahia nguvu hii ya Kristo, maana inashinda mambo yote.
Ehe. Amina. Nashukuru mpenzi mtazamaji, tunakwenda mapumziko mafupi tu. Tukirejea tutapokea simu yako, na tunakusihi unapopiga simu kaa mbali na runinga, kaa mbali na kelele ili tuweze kuwasiliana. Andaa swali lako, andaa changio. Mungu akubariki, usiende mbali.
Amina.
Macho yako Mungu huona duniani kote, hatua zetu salama nawe. Hauchoki nasi Mungu, tujapotanga mbali nawe, watufuata kwa upole, tugeukapo upo pale. Jamani, tunaanguka, tunavunjika, Lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe. Jamani, tunaanguka, tunavunjika, lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe. Wanakosa maneno, sijui nishukuruje. Mungu uwe kwangu, imani inadidimia, machozi yamenifumba macho, ila na kutumaini chochote kitakachokuja. Umenifunza wanakosa maneno, sijui nishukuruje. Mungu uwe kwangu, imani inadidimia, machozi yamenifumba macho, ila na kutumaini chochote kitakachokuja. Umenifunza japo ninaanguka, ninavunjika, lakini Mungu ni nani anisimamisha tena? Nimepona, nina nguvu, ni mshindi. Mungu atukuzwe. Japo ninaanguka, ninavunjika, lakini Mungu ni nani anisimamisha tena? Nimepona, nina nguvu, ni mshindi. Mungu atukuzwe. Wakati siwezi simama tena, ninapohitaji nguvu mpya, ninakutafuta kote ulipo, masaibu yanisongapo, asema tuanguke kwenye mwamba, atushike kwa mkono wa kuume, tuwe wateule wako Bwana, ujapotusimamisha wako Bwana, ujapotusimamisha. Jamani, tunaanguka, tunavunjika, lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe. Jamani, tunaanguka, tunavunjika, lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe. Jamani, tunaanguka, tunavunjika, lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe. Lakini Mungu ni nani atusimamisha tena? Tumepona, tuna nguvu, tu washindi. Mungu atukuzwe.
Kipindi cha Sifa ni kipindi cha nyimbo tamu za kumsifu Yesu Kristo.
Kaza mwendo tutafika, siondoki, siondoki kamwe.
Nani amenigusa? Gusa na uliza.
Pia kuwainua mioyo wanyonge na hata kuongoa nyoyo zilizopotea.
Twendeni tukavune. Mara ngapi, nani, mara ngapi umesahau? Huenda umeshindwa kutoa.
Tegea kipindi cha Sifa kila Ijumaa kuanzia saa 2 hadi saa 3 usiku na marudio yake kila Jumapili saa 8 hadi saa 9 mchana.
Kumewaka moto kule, kumewaka moto, Mungu uniokoe.
Sifu ndani ya Sifa.
Tuimbe sifa.
Lipo tumaini kwako. Ndiyo, lipo tumaini kwa Afrika, na ndio sababu tunakuletea tukio la kipekee kabisa.
Kuanzia tarehe 2 hadi 16 Septemba Nairobi, Kenya, Mchungaji Mark Finley kutoka Marekani, Mchungaji David Mbaga kutoka Tanzania na Daktari Chidi kutoka Uingereza watakuwa hapa kukuletea jumbe za matumaini katika maandiko.
Na jumbe hizi zitapeperushwa moja kwa moja kwenye stesheni hii ya Hope Channel Kenya, kwenye mitandao yetu yote ya kijamii na kwenye vituo vyote vya redio vya Waadventista wa Sabato kote nchini Kenya kuanzia saa 11 hadi saa 2 jioni.
Kwaya kutoka kote nchini zitakuwa zikiwasilisha nyimbo za matumaini katika lugha mbalimbali. Litakuwa tukio kubwa la ibada. Usikose.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji hukwenda mbali. Kipindi hiki ni cha kukubariki, kukuongoza katika masuala ya kiroho. Pia tunakukaribisha mwezi wa 9 yapata kuanzia tarehe 2. Tutakuwa na kipindi kizuri tu, Hope for Africa Net Event. Kitakujia mbashara, yani live, kutoka papa hapa studio zetu. Kibariki nyumba yako, kibariki moyo wako, kikuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Usikose. Karibu mpendwa. Kwa wakati huu walimu, kabla tuende mapumziko, tulikuwa tunazungumzia tu nguvu hii ya Kristo na jinsi ambavyo tunaweza kushiriki katika mambo yake yote. Labda mwalimu, tuweze kusoma Mathayo 28 fungu la 18 ili tuweze kuelewa haswa uweza huu alionao Kristo ni wa aina gani.
Mathayo.
Mathayo 28 fungu la 18.
Haya kali sana hiyo. 28:18 inasema mwalimu.
Naam.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amina. Sasa sikiliza, haya mamlaka aliyopewa mbinguni na duniani. Sasa tumeona watu wengi wanabadilika. Sasa unasema sielewi neema hii ambayo inamfikia mtu aliyesikia neno.
Sayansi.
Hiyo sayansi inafanyikeje? Alikuwa ni kafiri, sasa leo amebeba Biblia. Alikuwa ni mtu mbaya, leo neema ya Mungu imemjaza. Tunaweza kuelewa uweza huyu. Labda mwalimu Sitati, tunaweza ukatupa mifano ya neema hii na nguvu inavyofanya kazi.
Mwalimu, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia 11, Paulo walipohubiri watu wengine walitoka huko paka, unajua huo mji ulikuwa ni mji wa wachawi watupu. Na walikuwa wanapokea hela kutoka kwa ule anaitwa Diana. Yeye ndiye alikuwa kati ya miungu hao, lakini yeye ndiye alikuwa mzito, ni mungu wa kike. Sasa waliposikia maneno, mioyo yao ilichomwa kiasi kwamba wakachukua vitabu vyote ambavyo vilikuwa vinahusiana na somo la huyo Diana, wakavichoma.
Ilikuwa vya dhamani mwalimu.
Thamani ya fedha 50,000 ya fedha silver.
Kipindi hicho dhamani hiyo
Na unajua unajua ilikuwa kipande kimoja kilikuwa kina ni kama kazi ya watu kadhaa ya siku moja. Malipo ya watu kadhaa siku moja. Sasa tukiweka 50,000 mwalimu, inakaa kana kwamba utafanya miaka Mingi sana ili uweze sasa ni thamani kubwa.
Ili uweze kufikia
Swali ni nini kinamfanya mtu aache vitu vya dunia hii vilivyo na thamana na vinavyoonekana kweli ni vya thamana afuate?
wakahesabu.
Hicho ni kitu gani hicho? Mwalimu, kuna watu tumehubiria. Kuna siku moja tulikuwa tunahubiri kule Mlima Elgon, na tulipoita wito kukaja na jamaa mmoja alikuwa mlevi. Huyu mlevi alipokuja akataka kubatizwa. Akasema hapana. Wazee wakakuja wakakusanyika wakaniambia, mchungaji, huyu hawezi batizwa. Sasa mimi nikasema mimi kulingana na mimi lazima abatizwe.
Kweli.
Wakaenda mchungaji wa pale akakubali. Huyo jamaa kesho yake alikuja. Unajua alikuja kuwa mlevi hata hawezi simama vizuri. Kesho yake alikuja na nguo za kubadilisha. Kama yeye ni mlevi kiasi hicho, nguo za kubadilisha alikuja nazo vipi?
Anawezaje kumbuka? Ehe.
Unaona? Sasa ndio tunajua ili neno la Mungu mbadilisha mtu hata ambaye wewe huwezi amini kwamba anaweza batizwa. Lakini ikikubadilisha hata sisi wenyewe ilituondoa katika vitu ambavyo tulikuwa tunavipenda, ile tunaita habits. Ikabadilisha mawazo yetu. Kuna vitu vingi ilifuatisha mwalimu. Nafikiri
Mwalimu, kidogo nipokee simu. Hujambo Hope Channel Kenya.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mwalimu Usta mwenyewe. Tukuiteje leo? Hello.
Assalamu alaikum.
Alaikum wasalam. Naomba useme jina lako.
Halo.
Hello.
tunakusikia.
Tunakusikia. Hello.
Haya.
Mpenzi mtazamaji, nimesema kwamba ukipiga simu naomba utusikilize hapa. Usisikie maana ya echo inakuja baadaye, utakuwa umepoteza muda. Mwalimu, kabla malizia.
Mwalimu, nilikuwa namaliza kitu kwamba kuna vitu ambavyo vimeshika mateka akili zetu tunapokuwa wanadamu. Kuna kama vitu kama hasira. Najua nyinyi wawili nafikiri hasira si kitu ambacho si kitu ambacho tunawafunza.
Lazima utoe mfano.
Kuna kiburi. Mwalimu nafikiri.
Niweze kupokea simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo, habari yenu?
Nzuri, hujambo na cha kuhitaji.
Mnaniita Francis.
Francis, unatupigia kutoka wapi?
Napiga kutoka Nakuru.
Habari za Nakuru.
Nakuru na habari ziko salama.
Una swali ama una changio?
Na maswali mawili.
Uliza mwalimu.
La kwanza ninauliza hivi,
Naam.
katika ile hali ya sisi kuwa tuko hai physically, spiritually we are dead. Alafu katika huu urithi tunaozungumzia tunaambiwa tuko hai. Sasa mi swali langu, swala kama hilo utalichukulia vipi?
Asante kwa swali la kwanza. La pili?
La pili nauliza hivi, katika msalaba wa Yesu Kristo, katika wiki jana vile tulivyosoma, ni kana kwamba sisi wanadamu tulikuwa hatupo, lakini baada ya msalaba tukatangaziwa ni ukombozi ambao umepatikana na ni wetu sasa.
Naam.
Swala hilo pia utalichukulia vipi?
Oh, tulisema kwamba hatupo kabla ya msalaba, tunapatikana baada ya msalaba.
Wakati msalaba unapokuja sisi tulikuwa hatupo, lakini baada ya msalaba tukatangaziwa ukombozi.
Aha. Aha, hai. Walimu wameshapata swali, asante kwa maswali mazuri. Labda mwelekezi tupokee simu nyingine ili tuweze kuendelea kidogo, alafu tuyajibu haya maswali yakiwa yanakuja. Mwalimu Mary, sasa umeona nguvu ya kuokoa. Labda pia unaweza kutoa mifano. Inawezekana wamekuja wengi kule kanisani, watu ambao hukuwatarajia. Hawa ni wale ambao miujiza itakayofanyika Kristo anapokuja.
Kweli.
Uliotarajia watakuwepo hawapo, uliotarajia hawatakuwa ndio hao. Labda uweze kusema jambo.
Nguvu ile ameongea katika kitabu cha Mathayo, Paulo anaisisitiza katika Waefeso 1 mstari wa 20. Anaposema ya kwamba angependa hawa watu waweze kufahamu ubora wa ukuu wa uweza wa Mungu. Hapa si bora tu nguvu. Unajua kuna watu wanasema bora zaka, lakini ni zaka bora. Sasa hapa si bora nguvu, ni ubora wa nguvu. Sasa anaposema hivyo, nguvu hii inamfanya mtu aliyekuwa mdhambi, hata sisi ambao tunaongea hapa, inabadilisha.
Inabadilisha. Asante. Hebu tuweze kupokea simu. Hope Channel Kenya, hello.
Halo, Chane.
Hujambo na karibu, tukuiteje?
Kwa majina ni Fani.
Fani, unatupigia kutoka wapi?
Na pia kutoka Nyamira.
Nyamira, asante sana kuwakilisha jimbo hilo. Una swali au una changio?
Niko na swali.
Uliza.
Kristo alipokuwa hapa duniani alikuwa na nguvu za kufufua watu.
Kweli?
Sasa sisi wafuasi wake tunaweza kuwa na hizo nguvu za kufufua.
Asante sana Vanis kwa swali zuri, walimu watalishughulikia. Asante. Sasa tunashukuru. Mwalimu, labda tu katika hali ya kumalizia, ulikuwa unasema kwamba sisi pia wadhambi?
Nguvu ile ya Yesu inaweza kutubadilisha. Na ndiyo maana unaona hata wale ambao walikuwa ni wazee wa imani wanapomaliza kazi, kitabu cha Wahibrania husema ya kwamba hawakupokea tunu wakigoja na sisi tushinde. So ina maana kuna nguvu kubwa ambayo inayofanya kazi ya kubadilisha mtu aliyekuwa mdhambi. Na ndiyo hiyo Paulo alipofika pahali anasema, alipokubali nguvu hii, anasema si mimi ninaishi tena, ni Kristo aishie ndani yangu.
ni Kristo Nashukuru. Tupokee simu. Hope Channel Kenya, hello.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hilary Mbea huyu kutoka Mombasa.
Nani?
Hilary Mbea.
Hilary Mbea.
Hilary Mbea kutoka Mombasa.
Habari ya Mombasa?
Salama sana, mjambo watumishi wa Mungu.
Wote hatujambo. Una swali au changio?
Niko na changizo katika pointi tatu.
Haya, twende kazi.
Vile vile Stati alivyokuwa na zile pointi zake, pia mimi naomba pia mimi nipate nafasi pointi tatu.
Viwango mtu wangu.
Nitakupa dakika 2 basi.
Haya, pointi ya kwanza ni hivi.
Naam.
Nguvu ya Yesu aliyeinuliwa. Hakika mada hii yenyewe ina uzito wenyewe, unaposoma ina uzito ndani yake.
Kweli.
Kitabu cha Matendo 4:12. Maandiko yanasema wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
Isipokuwa.
Kwa maana hapana jina jingine chini ya jua, chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa ni isipokuwa ni hilo jina La Yesu.
isipokuwa la Yesu.
Sasa nataka niseme hivyo watumishi.
Naam.
Kama kuna kitu cha kushukuru katika maisha yetu ni nguvu ya Yesu aliyeinuliwa.
Amina.
Huyu Yesu ndiye watu wanamtamani zaidi. Yaani ukiangalia kiasi kwamba hata wale wasiomcha Mungu wanalitaja jina hili katika biashara zao wenyewe. Kwa mfano tuliona vile ambavyo ule alikuwa anatumia jina la Yesu, anasema kwamba anatoa pepo kwa jina la Yesu na jina la Paulo. Lakini wale mapepo wakatambua kumbe hawa Yesu yuko mdomoni tu lakini hayuko moyoni.
Kweli.
So kumaanisha kwamba jina la Yesu lilikuwa na nguvu, ambapo jina hili liweze kuwa ndani yako, lazima uweze kujisalimisha kwa huyu Yesu.
Asante Hilary.
Na utakapojisalimisha kwake, basi nguvu zake zitadhihirika ndani ya maisha yako.
Naam. Nashukuru.
Mungu azidi kuwabariki sana.
Ubarikiwe kwa changizo nzuri. Labda walimu tunaweza kujibu yale maswali kisha tuweze kuendelea na yale mengine. Swali la kwanza limetoka kwa ndugu yetu kule Nakuru, Francis. Mwalimu, twende kazi.
Asante. Alikuwa anauliza kwamba mtu yupo hai na mwingine amekufa kiroho. Nilipata hilo swali kama nilipata vizuri. Unaposoma kitabu kile cha Warumi sura yake ni ya 13 na aya yake ni ya 11 hadi pale 14, inatangaza waziwazi watu ambao wapo hai na waliokufa kwa namna gani?
Kiroho.
Kiroho. Waliokufa wanakuwa ni wapo gizani na matendo yao ni dhahiri. Kwa hivyo ni kama walevi, wachawi, waasherati na mambo mengine kama hayo.
Wako hai lakini
wapo hai kwa muonekano tu, lakini kiroho hawapo. Hao ndio watu waliokufa, hawana uhusiano pamoja na Kristo, haipo ndani yao,
Hawana uhusiano. Yaani nguvu hii tunayoizungumzia haimo ndani yao.
Haimo ndani yao.
Aha.
ndio maana yake.
Okay.
Sasa nao ndio hawataona uzima milele.
Mm.
Lakini pili tena nikasikia kitaja mambo ya msalaba
Mm. Lakini mwalimu, hawataona uzima wa milele wakati mlango wa neema utafungwa. Sasa hivi
Utakapofungwa
utakapobarikiwa mwalimu.
wana nafasi.
Wapo naye.
nafasi.
Asante kwa kweli, jambo likawa sawa zaidi.
Mm.
Lakini tena nikasikia kitaja mambo ya msalaba.
Mm-hmm.
Msalaba lilikuwa swali la pili.
Swali la pili.
Swali la pili.
Pengine tungechangia la kwanza liishe
Tuchangie la kwanza
La kwanza.
ndio
alafu la pili. Mwalimu Sitati.
Barikiwa mwalimu,
turukie.
Mm-hmm.
barikiwa.
Ni kama alisema kwamba wakati ule Yesu alizikwa, anasema hatupo.
Mm-hmm. Ehe.
Nafikiri hivyo ndio nimeelewa.
Mm.
Anasema hatupo, lakini baadaye
Mm.
Baada ya msalaba sasa.
Baada ya msalaba tupo. Sasa najua kwa nini mwalimu alikuwa anataka kuunganisha, kwa sababu hakika ni jambo moja.
Sasa maana umelichangamkia twende.
Hakika.
Shughulika na.
Sasa pengine tuseme hivi, ukisoma Wafilipi 2:1 inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu. Pia Yesu alisema katika Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu, lakini mimi naja ili wapate uzima, na si uzima tu,
Ila.
Upate uzima tele.
Kisha.
kisha uzima tele.
Tele.
Sasa tuelewe hivi kwamba kumbe asiyemkubali Kristo kama mwokozi wa maisha yake ni mfu anayetembea. Sasa kumbe siku ambayo unamkubali Kristo ndio unapata uzima.
Kweli.
Aha.
Uzima unahesabiwa kiroho, si uzima tu. Ndio Paulo anasema hivi mnavyoniona si mimi naishi. Ile pointi alisema Wagalatia 2:20.
Yeah.
2:20.
Anasema lakini nyinyi mnaniona naishi, lakini mimi siishi.
Mimi siishi.
Mimi nilikufa ndani ya Kristo, ni Kristo sasa anaishi.
Anaishi ndani yangu.
Ni kweli.
Sasa ndio tunasema baada ya msalaba ni ukombozi uliotutoa katika kifo cha nini? Cha dhambi, na kutuondoa, kutufuta matope na kutuleta tena katika uhai wa uwepo wake.
Amina. Asante kwa kujibu swali hilo.
Yeah.
Mwalimu, naona unasema jambo.
Nashukuru kwa changizo hilo. Ni kwamba tunapoongea kuhusu mwili ambao si mimi ninayeishi, ni Kristo anaishi. Wakati mwingine tunaposema vile, ni hakika kwamba na ni dhahiri kwamba ya kwamba unapomkubali Yesu. Ni kama unajua kuna mchungaji mmoja alisema wafu wakipelekwa mochari kuwe na mwanaume na mwanamume na mwanamke, hata waache hapo, hata ukiwa hujazima taa, hakuna kitu ambacho kitakachotendeka. Yaani nguvu hii
Ni wafu.
Ni wafu.
ni wafu.
Yeah.
Yaani sasa Paulo anaposema kuwa Paulo anapoongea kuhusu kuwa wafu ndani ya, yani si kusema ya kwamba si
Hawajazirai.
Hawajazirai.
physical, si kuzirai, lakini unakufia yale mambo ambayo ni matendo ya dhahiri iliyo ya mwili, mambo ambayo yale ambayo mwalimu amesema, hasira, fitina.
Mhm. Mm. Mm.
Na unajua kuna watu ambao wamebahiri katika haya mambo.
Mm. Mm.
Wakiamua kufanya fitina wanafanya vizuri tu.
Wamepata shahada.
Lakini hata hivyo
Akili ndogo masters.
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa pili 4 mstari wa 16 inasema ya kwamba kwa hiyo haturegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku kwa kukufa ndani ya Kristo.
Ehe. Mhm. Mhm. Mm. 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 Mhm. Amina. Mhm.
Unapomkubali, ijapokuwa katika muonekano wako utaonekana kama unafifia, ndani anasema anaweka nguvu kila siku.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana huyu Yesu tunampenda.
Amina. Asante.
Amina.
Swali jingine walimu?
Mwalimu, labda tu jambo moja kuhusu msalaba.
Mhm. Mm.
Alisema kwamba kabla ya msalaba hatupo, lakini baada ya msalaba tupo.
Mm. Tupo. Mm.
Unajua, unapoangazia swala zima la msalaba, ni Kristo aliyeangikwa pale msalabani, na yeye ndiye tumaini la wokovu wetu.
Mm. Mhm.
Ndio maana nasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 1:18, injili ya msalaba kwa wanaopotea ni upuzi.
Mm. Mm. Ni upuzi. Mm.
Ndio maana yake. Kwa hivyo msalaba ni Kristo, sio msalaba mbao, la hasha.
Mhm. Ah, asante.
Kuna swali limetolewa ya Nyamira lile
Kuna swali la Nyamira.
Lavani.
ambalo hiyo
Usisahau.
Haya mwalimu, nichangamkie hilo swali.
Nitalikosea sana.
Unajua kuna watu wa Nyamira hapa sasa lazima inasema Fanisa aliuliza Kristo alikuwa na nguvu ya kufufua watu.
Anafufua kweli.
Ehe.
Anauliza sembuse sisi.
Na sasa
Na sembuse sisi.
mwalimu Mary.
Nasikia ni mjibu kupitia kwa mjibu wa maandiko.
Mhm.
Kitabu cha Marko 16, Yesu anasema ya kwamba katika kumfuata yeye, sisi unajua kuwa Mkristo ni kufuata tabia ya Kristo, kuiga kama vile Vanis anasema ya kwamba mbona sisi hatufanyi hivyo.
Mm. Mhm. Mm. Kufanana naye.
Lakini sikia mstari wa 16 jinsi anasema.
Mm.
Wacha nisome 17 kwa sababu ya muda. Anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Mm.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha
Mm. Mm. Mhm.
Pisha.
kufisha hakitawadhuru kabisa.
Mm. Mm.
Unajua sasa hapa ndio inakuja unakuwa na doubt.
Mm.
Sasa unajua sasa hiyo ndio inatufanya tuwe na shida kama wale wana wa Skewa.
Aha.
Walikuwa wana uwezo wa kutoa mapepo, lakini inakuwa ya kwamba wanatoa sasa kwa ajili ya uwezo wao, kwa utukufu wao.
Mm. Kwa utukufu wao.
Ubingwa.
Sasa hapa Na unajua ni vizuri tuweze kufahamu ya kwamba wakati Mungu anasema tumchukulie kwa at his own word.
Ubingwa.
Mungu anasema ya kwamba atatuwezesha kufanya haya mambo na mkono hata tukiwekelea juu ya wagonjwa wataweza kufa. Kuna uwezekano
Kupona.
Kupona.
akupona, samahani. Kuna uwezekano tusifufue wafu kama vile ambavyo tumeona mambo ya Shakahola na mengine. Mnaelewa vizuri. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo makubwa tunaweza fanya, maana kifo, sisi hatuogopi kifo. Mungu anasema kifo cha mwenye haki ni furaha kwake. So hata mtu akifa leo, hata mimi nife leo na niko ndani ya Kristo, hamna hasara. So tusiogope tena kusema ya kwamba mtu amekufa tulihitaji tumfufue. Shida si kufufua, shida ni huyu mtu amekufa namna gani.
Mwalimu, nataka kuongeza kitu na nimefurahia point anayoileta.
Ongezea mwalimu.
Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 kuanzia mstari wa 28 inatoa karama za Roho Mtakatifu. Na karama iliyo kuu si miujiza. Karama iliyo kuu inayowekwa hapo ni kuhubiri.
Ni kuhubiri kwa.
Amina.
Karama ya pili inasema secondarily, kumaanisha yani kumaanisha kwa ranking ya pili ni unabii.
Nasema kuna msingi.
Ya tatu ni kufunza. Sasa unaona kumbe karama zilizopewa kipaumbele si miracles. Sasa ndio maana Mungu alijua, ndiye akasema wengi watapotezwa kwa sababu ya vitu kama
Ya miujiza.
Ya vitu kama ile ya.
miujiza. Sasa maybe tu kumjibu Fanis ni kwamba hiyo kama mtu anaweza hubiri akabadilisha watu Fanis, watu wakamkubali Kristo, hiyo ndio
Yatosha.
Yatosha.
miracle kubwa kuliko miracle ya kufufua mtu.
Amen.
Sasa tujue hivyo kwamba kumbe, unajua sisi wa Afrika kifo ndio kitu cha kutushtua zaidi. Sasa ukifufua mtu utafuatwa na kila mtu, hata mwenye alikuwa anaamini kitu tofauti atakufuata.
Atakufuata.
Na shetani atatumia hiyo siku zijazo ili kuwadanganya watu.
Atakufuata.
Mwalimu, kuna kitu ambacho pengine tusikiache. Tunajua kwamba Yesu ndio kichwa cha kanisa.
Hapo ndo tulikuwa tumalizie.
Hapo ndio ulikuwa unanipeleka. Asante mwalimu.
Sasa mwalimu nikupeleke, kubali.
Nilikuwa naogopa itasahaulika.
Sasa tutasoma Waefeso 1:22 ili sasa tuweze kuona Yesu kichwa cha kanisa. Tuna takriban dakika 5. Hizo nafikiri zitatosha. Waefeso 1:22.
Waefeso 1 mstari wa 22. Kama ilivyoandikwa inasema hivi. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote vya ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Soma 23.
Inasema, ndio nimemaliza mwalimu.
Umemalizia pale.
Amemaliza.
Sasa utaunganisha pia Zaburi 110 fungu la kwanza. Mungu alimfanya vipi?
Kali. Kali sana.
Alafu sasa utuelezee kwa kifupi Yesu kama kichwa cha kanisa.
Zaburi 110.
Fungu lake la kwanza.
Leo nimejienjoy. Leo nimeongea. Kawaida huwa ni maswali tu. Inasema 110 mstari wa kwanza. Neno la Bwana kwa Bwana wangu, uketi mkono wangu wa kuume, hata niwafanyapo adui zako kuwa chini ya miguu yako. Mwalimu, sasa tunaona kwamba ukisoma pia katika kitabu ya Yohana 15, anasema yeye ndiye mzabibu.
Endelea mwalimu.
Anasema sisi ni nini? Ni matawi.
Matawi.
Anasema tawi ambalo halijaunganika na mzabibu wenyewe litanyauka.
Kwa mzabibu.
Litakauka, litanyauka, uhai utatoka.
Kweli.
Sasa ninamaanisha kumbe basi kama yeye ni mzabibu, sisi ni tawi, inamaanisha sisi tuna form part of mti. Sijui kama mnanielewa, ule mti wote
Hapo sasa.
Nakupata sehemu ya
sisi ni sehemu ya ule mti.
Ya ule mti.
mti
Sasa amesema yeye ni kichwa, sisi ni mwili. Ile inaitwa body of Christ. Sisi ni mwili wa Kristo.
Body of Christ.
Sasa kumaanisha kama kichwa kiko, kichwa kina function na nini? Na viungo vyote vya mwili.
viungo vingine.
Sasa kama ni hivyo basi inamaanisha hata sisi tuna tap kwa, yani tuna sisi pia kila kitu kinatoka kwa kichwa, uamuzi wote unatoka kwa kichwa.
Hatuna chochote chetu.
Sisi tuko ndani ya maamuzi yanayotokana na nini? Na kichwa.
Na kichwa.
Amina.
Kumaanisha hivi mwalimu, kanisa lina nguvu ile ambayo Kristo amesema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Na Qur'ani inasema na ahera. Yaani Yesu ana
Hata kuzimu kuna.
hata kuzimu. Kwa nini pia ana kuzimu? Anaweza wafufua wafu. Unaona? Sasa ndio tumesema upendo wake umeenda juu kuliko mbingu na umeenda chini kuliko kaburi.
Umeshuka chini.
Hapana.
Sasa kila kitu kilicho chini ya mbingu na kaburi, ndani ya mbingu na kaburi, Vyote viko chini ya himaya ya upendo wake,
Chini ya uhuru.
Mhm.
Amen.
kumaanisha anaweza okoa kila mtu anayepatikana hapo.
Mhm.
Mhm.
Pili, mwalimu, na mwisho, kumbe tumejua kwamba kama ana uweza na nguvu ambaye tumenena juu yake leo,
Mhm. Mhm.
Mm.
hata sisi tuko na nguvu, si yote, lakini hiyo nguvu tunayo ni ya
Mhm.
Mm.
kuwaleta wengine kama vile alivyotuleta sisi kwake.
Mm.
Kweli.
Mm.
Kumbe hiyo nguvu pia inaweza okoa wengine ikiwa tutamtii.
Mm.
Amina mwalimu.
Barikiwa.
Amen.
Asante kwa maneno mazuri hayo Mwalimu Ngaga.
Amen. Mm.
Yesu aliyeinuliwa.
Mm.
Neno lako la mwisho ili tuweze kukamilisha kipindi.
Asante sana. Kuna mahala mwalimu alipoachia na nikahisi ni muhimu sana pia niambie mtu
Muda umemalizika mwalimu.
kuhusiana na hili swala la miujiza, mbona hatuwezi
Mm.
kufufua waliokufa?
Mhm.
Mm.
Unajua Yohana ni mfano sana.
Mm.
Unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya 10 na aya yake ni 40.
Mhm.
Nasema kwamba Yohana hakutenda miujiza yoyote, lakini aliyowafundisha yalikuwa kweli.
Mm.
Mm.
Hivyo tufundishe ukweli.
Yalikuwa muujiza ya kutosha.
Mm.
Mm.
Baada ya kufundisha watu kweli,
Mm.
Mhm.
tusije tukajitukuza, bali Yesu aliyekufa na akainuliwa
Mhm.
Mm.
ainuliwe zaidi.
Asante na amina.
Amen. Amen.
Nakushukuru mpenzi mtazamaji kwa sababu umekuwa pamoja nasi tulipoanza kipindi hiki.
Mm.
Tumeona nguvu ya Yesu aliyeinuliwa, Yesu aliyefufuka.
Mm. Mm.
Hii ndiyo nguvu inayotuweka hai, na nguvu hii ndiyo itakaomaliza historia ya dunia hii. Usifungiwe nje mpendwa. Wakati huu Kristo ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, akabadilisha mke, akabadilisha mume, akabadilisha watoto, akabadilisha kanisa likawa hai.
Mm. Mm.
Maana sio sisi tunaoishi, bali ni Kristo anayetenda kazi ndani yetu.
Mm.
Na kusiukubali nguvu hiyo, maana ametuahidia ni ya uzima wa milele.
Amina.
Basi kabla tuende zetu, nitamkaribisha Mary akatufungia kwa ombi.
Amen. Na tuombe. Baba yetu uliyetukuka sana, unayeishi katika kiti cha enzi mbinguni, lakini pia katika mioyo ya wote ambao wanaokucha, tunakushukuru kwa kujitoa ukafa kwa ajili ya dhambi zetu, na sasa kupitia kwa kifo chako na kufufuka tumepata ushindi na nguvu katika ndani ya jina lako. Namna hiyo basi, Mungu, tunakuja mbele zako ili kama wito ambao umetolewa usiku wa leo tuweze kukubali nguvu hii ambayo ni ya Kristo, ibadilishe nia zetu, ibadilishe nyoyo zetu, ili tuweze kukuabudu katika njia ambayo inayofaa. Asante kwa wote ambao wamesikiza neno hili siku ya leo. Tunawaombea mibaraka ambayo haifuatwi na huzuni katika jina lako. Walio wagonjwa waponye, wanao mahitaji watimizie, na raha ambayo imebakia ya Sabato kwa watoto wako iweze kuwafikia katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.
Asante sana walimu, Mungu awabariki kwa kazi nzuri,
Amen.
Amina.
Mm.
awaneemeshe ili mzidi kutulisha ile neno, mkatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Mpenzi mtazamaji, tunapoondoka usiende mbali, kipindi kingine kinakujia kukubariki wewe.
Naam.
Hapa ni Hope Channel, mwanga katika jamii.
Naam.